Sema la ilaha illallah. Baada ya tukio hilo watu wakatangaza kuwa mimi nimekufa. Lakini nilikufa kufaje? Jibu, mimi sikufa, isipokuwa niliumwa kwa muda mrefu. Niliumwa kwa muda mrefu, takriban miaka 2 na miezi 8. Kuumwa kwangu mimi nilivyokuwa naumwa, Firdausi mtoto mdogo huyo hapa, mdogo, na yuko hapa, yuko Tabora, katika harakati za kuhangaika hangaika kutibiwa na kwenda kudondokea kwa huyu bwana mkubwa. Baada ya kudondokea kwake huyu bwana, aliyoyafanya huyu bwana juu yangu mimi kwenye afya yangu, historia inakuwa ni ndefu, sijui niendelee au niache kidogo. Ni hamna njaa. Sema la ilaha illallah. Historia inakwenda zaidi. Baada ya watu kutangaza kwa nimekufa, mimi sikufa, isipokuwa niliumwa. Sasa niliumwa umwaje? Chanzo cha kuumwa kwangu kilikuwaje? Shehe, niendelee nisiendelee? Shehe, hawezi kuendelea. Mimi kuendelea siwezi mpaka yeye aseme. Na hapo huyu bwana kunyanyua uso wake hawezi, kwa sababu kuna kitu nimekigusa hapo, lazima alie. Yaani kwa kuinama sio kwa uzima, lazima alie. Sema la ilaha illallah. Kwa nini analia? Kuna usemi unasema kabla hujafa hujaumbika. Mimi leo natembea na miguu mitatu, na nilikuwa natembea na miguu hii, ndio kinachomliza huyo. Sema la ilaha illallah. Sasa mimi naendelea, tuendelee au tusiendelee? Historia inasema baada ya mimi kuumwa, kabla sijaonana na huyu, chanzo cha mimi kuumwa, kuna mtu mmoja alikuja kuishi Zanzibar. Huyu bwana ni mtumishi wa serikali, na mimi nilikuwa ninaishi Zanzibar kipindi hicho. Huyu bwana ni mtumishi wa serikali, akaja Zanzibar. Kuna watu wanaitwa jenga uza, wanaitwaje? Nyumba yangu iko hapa, nyumba ya pili kulikuwa na kiwanja cha wazi, yule bwana akanunua. Baada ya kununua akajenga. Baada ya kujenga, yule bwana akaja akanunua pale, akawa anaishi. Bahati nzuri au mbaya, huyu bwana tunemzungumzia hapa, mfano wake nini? Si mnanielewa? Mfano wake tunatolea huyu bwana kazaliwa hapa Kongowe, amesoma Kongowe, kamaliza Kongowe, kaenda kuishi wapi? Zanzibar. Na aliyemuoa naye kazaliwa Kongowe, kakulia Kongowe, kasoma Kongowe, kamaliza Kongowe, kaolewa hapa, kaenda kuishi wapi? Huyu bwana ndio chanzo cha mimi kuumwa. Sema la ilaha illallah. Huyu bwana baada ya kuzungumza hayo na kwenda kuzungumza nayo, huyu bwana alichokifanya alikuja akahamia maeneo ya Jang'ombe Zanzibar. Wanaopajua Jang'ombe, hii kauli wataithibitisha. Naitoa ramani mzima kutoka kuanzia Jang'ombe barabarani ya kuanzia darajani mpaka unaingia Jang'ombe, karibu kabisa na uwanja wa Taifa. Sema la ilaha illallah. Huyu bwana alikaa muda mrefu, takriban miaka 7 hajaja hapa Dar es Salaam. Wapi hapo? Kongowe. Bahati mzuri mbaya, mama yake akampigia simu akamwambia, mwanangu, nina shida ya kuzungumza na wewe. Akampigia simu, salamu aleikum. Wa alaikum salamu, habari yako za siku, umeamkaje, mambo yako vipi? Samahani mama, mwanangu, nina shida na wewe, nataka nizungumze wewe, si fulani bin fulani. Yule bwana akaambia, ndio mimi fulani bin fulani. Unasemaje? Akaambia, mimi nina shida ya kuzungumza na wewe. Akamuuliza, wewe ni nani? Akaambia, mimi ni mama yako mzazi. Yule bwana akamwambia tena, koma, sina mama. Akamwambia, mimi sina mama. We mamangu wa vipi? Akamwambia, mimi ni mama yako mzazi, mimi naitwa fulani bin fulani, mzaliwa wa eneo fulani, nilikuja eneo fulani, nikaolewa na fulani, mwisho wa siku nikakuza wewe mwanangu wa kwanza, baada wewe akaja mwanangu mwingine, baada mwingine akaja mwingine, ushanitambua? Yule bwana akaambia, mama, acha kujipendekeza, mimi sina mama kama wewe. Inna lillahi. Baada ya kuongea maneno yale, wale mwana mama Hakuamini, akapiga tena simu akaanza kumwelekeza, akamwambia mimi naitwa fulani bini fulani, tulitokea Mkuranga zamani, miaka hiyo ya nyuma, mimi nimesomea shule Kisiju. Baada ya kutoka Kisiju nikaja zangu hapa Kongowe kwa dada yangu. Kufika kwa dada yangu, kwa sababu nimefeli darasa la 7, akatokea mchumba nikaolewa. Baada ya kuolewa, mwanangu wa kwanza ni wewe kuzaliwa. Akaambia mama, wewe unasumbua bure, unajisumbua tu, mimi sina mama kama wewe, achana na mimi. Inna lillahi. Mwana baba akaona okay, sawa, anasema mimi sio mama yake, sawa. Alichokifanya akampigia simu mkewe, akamwambia mamangu, habari yako? Mzuri, kwema kwema, mimi naitwa fulani bin fulani, nimempigia simu mumeo kumtaarifu kuwa mimi nahitaji kuja Zanzibar niwasalimie. Kanijibu kwamba yeye hana mama. Naongea na wewe mwanamke mwenzangu, mimi niambie, mimi nahitaji kuja Zanzibar, je, inawezekana nije au nisije? Akamuuliza, kwani wewe ni nani? Akamwambia mimi ni mama yake mzazi mumeo. Akaambia sawa, kama ni mama yake mzazi mume, mimi kwenye simu hii naongelea hatuonani kwa sababu natumia simu yenyewe kiswaswadu. Ingekuwa simu kubwa ningejua. Akamwambia si kama ulikuwa unajua au hujui ndio nakutambulisha mimi mama yake mzazi mumeo, nahitaji kuja Zanzibar kuwasalimia. Akamwambia sawa, subiri arudi mume wangu nitamwambia. Yule dada anasema asubiri aje nani? Sio mume wangu mimi, mume wake yeye. Tuelewane vizuri hapo, tuelewane vizuri, maana naona mnanitolea mijicho tu. Akasema subiri aje mume wangu nimwambie. Yeye ndo anasema aje mumewe, sio mimi. Mimi namnukuu tu alivyokuwa anasema, tuseme la ilaha illallah. Akamwambia sawa. Alivyorudi mumewe akamwambia, mume wangu nimepigwa simu kutoka Dar es Salaam. Aliyepiga simu kajitambulisha kuwa ni mama yako mzazi, anahitaji kuja kutusalimia. Je, nimwambie aje au asije? Yule bwana akamwambia hivi, kama aliyepiga simu ni mama yako mzazi wewe, mwambie aje. Lakini kama aliyepiga simu mama yangu mimi, hapa asikanyage. Sema la ilaha illallah. Mwana mama akajiongeza akasema, amesema kama mama yangu mimi aje, kama mama yake yeye. Akarudisha nyuma ule mkanda kwamba siku niliolewa niliambiwa kwamba mwanamke akiolewa anahama familia. Maana yake mama wa mume anakuwa ni mama wa nani? Na mama wa mke anakuwa ni mama wa nani? Na yeye kamwambia kama mama yako afanyeje, na kama ni mama yangu asifanyeje? Kwa maana mama wa mume ni mama wa nani? Alichokifanya akamtumia nauli, akamwambia kesho asubuhi nakutumia nauli, panda boti moja moja, panda gari mpaka nani pale posta, panda boti njoo Zanzibar. Maana mama akatoka zake hapa, kachukua shangazi kaja yake iko wapi kwa nani kichwani, kikoba kiko wapi, Ngwengwele, safari. Sema la ilaha illallah. Moja kwa moja anaingia bandarini. Kufika bandarini, anafika pale anaulizia boti za Zanzibar ziko wapi, akaambiwa zile pale. Anapanda mwanamama moja kwa moja anaingia Zanzibar. Anafika Zanzibar anampigia simu mkwewe, anambia mamkwe nimefika. Akaambia vizuri, chukua taksi, mwambie akupeleke sehemu moja inaitwa Jang'ombe. Sema la ilaha illallah. Baada ya kufika Jang'ombe akaambia nimefika Jang'ombe. Akaambia sogea mbele kidogo hapo Mwembeni, mkono wa kulia kuna hoteli imeandikwa Lofi. Sema la ilaha illallah. Ukifika hapo Lofi, ingia mkono wa kulia, hesabu nyumba ya kwanza mpaka nyumba ya 11. Nje hiyo nyumba kuna geti jeusi limeandikwa tunauza malai. Malai mnayajua nini? Na kumbe Wapemba mpo. Salamu alaykum Wapemba. Sema la ilaha illallah. Akaambia sawa, akafika kwenye lile geti. Kufika getini anagonga mlango, hodi, karibu. Salamu alaykum. Salamu. Kwema kwema. Ehe, we nani? Ambaye mimi bwana naitwa Kazangode Salama, nimekuja hapa kwa mwanangu anaitwa fulani. Anaongea na mlinzi. Mlinzi akaambia kweli jina ulilotaja ndio jina la bosi wangu, subiri basi niingie ndani nikaweze kumfahamisha. Akaambia sawa, akaenda ndani. Kufika ndani anamwambia bosi, nje kuna mgeni, na mgeni aliyekuja akajitambulisha kuwa ni mama yako mzazi. Je, nimwambie aingie au asiingie? Akamwambia humu ndani leo hatuna taarifa ya mgeni, mwambie aondoke, sisi hapa hatuna ratiba ya kupokea mgeni. Bahati mbaya sasa yule mwanamama mke wa yule bwana, wakati mgeni anaingia kita Zanzibar, alipomwambia chukua gari mpaka Jang'ombe, simu yake inazima, anakwenda kuweka chaji. Sema la ilaha illallah. Mgeni ameshaingia anahangaika afanyeje? Jibu akalikosa. Sema la ilaha illallah. Alichokifanya akamwambia sawa basi, akaongea na mlinzi, mlinzi akaenda kumpa taarifa bosi wake. Bosi akasema humu ndani leo hatuna ratiba ya mgeni, mwambie huyu mama aondoke, labda akakosea nyumba. Mwanamama jua linazama tayari, inaingia magharibi, kiza, hana mwenyeji, hana anayemjua, Hajui afanye nini, akatoka zake moja kwa moja anapita barazani kwangu mimi akiwa analia, anasema Mwenyezi Mungu we, ikiwa kweli mimi mtoto huyu ananikataa kuwa mimi sio mama yake, na ananiambia kwamba nyumba hii siwezi kuingia, na anamwambia mlinzi haiwezekani mimi kuingia katika nyumba hii. Kauli yake ya mwisho mlinzi bosi anasema umekosea nyumba, lakini pia nakwambia we mama, kama mlinzi anaambiwa, kamwambia huyo mama hii sio nyumba ya kusaidia omba omba. Sema la ilaha illallah. Akamwambia hii sio nyumba ya kusaidia omba omba, ondoka, usinitie nuksi kwenye nyumba yangu. Yule bwana akaamua kuondoka. Mwanamama anaongea maneno, anasema yeye Mwenyezi Mungu, kanyanyua mikono, ameelekea kibla, aambia Mwenyezi Mungu nakuomba kama kweli mtoto huyu nimemzaa mimi, alilala katika tumbo hili, akatoka kwenye njia ndogo ambayo leo nikimwambia rudi hawezi kurudi, lakini alinyonya maziwa haya na akatimiza miaka miwili, leo anajiona jeuri. Mwenyezi Mungu nakuachia wewe, hukumu ya kumpa mimi sina. Inna lillahi. Maneno mazima hayo, maneno makubwa, mwanamke anaongea uchungu wa mwanawe. Sema la ilaha illallah. Lakini baada ya pale mwanamama akaamua kuondoka. Akiwa anaondoka, yuko njiani, anaondoka zake sasa, anapita nyumba ya jirani, ndio nyumbani kwangu mimi, ameshika shangazi yake ipo kichwani na kikoba kingine kati ya kwapani hapa, anakwenda mkononi kakamata mafenesi, kuna miogo, kuna mafenesi. Sasa sana mpelekea mwanawe. Sema la ilaha illallah. Anatoka zake anapita nyumba ya jirani pale, anampokea mke wangu, ananiambia mume wangu, nje kuna mtu anapita analia, nimsaidieje? Nikamwambia usipate tabu, mchukue mgeni huyo kisha muingize ndani. Mke wangu anamchukua mgeni, anamleta ndani kwetu, anamwandalia maji ya kuoga ili aoge amalize. Anaingia tayari kumalizika kuoga, anataka kupewa chai, adhana ya saa 2 inalia. Adhana ile ya saa 2 inalia, yule mwanamama ndo anatoa simu yake kwenye chaji, anaangalia, anakuta kuna miskolu kama 100. Mwisho wa siku anakwenda kumuuliza mlinzi, hebu niambie mlinzi, humu ndani